Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwajuza habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kule upande wa Meru County Igembe, ambako mmoja ya mawaziri wa William Samoei Ruto alikuwa amesafiri siku ya leo katika ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Lakini kuna tukio moja ambalo limeweza kutokea, watazamaji wangu, limeleta hali ya wasiwasi, limeleta maswali mengi miongoni mwa Wakenya baada ya ile ndege ambayo huyu waziri alikuwa ameitumia siku ya leo kuchukua muda mrefu kutafuta itatua wapi, na hata wakati ilikuwa inatua, watazamaji wangu, wengi walidhani ya kwamba ilikuwa inaenda kutua eneo ambalo halikuwa sahihi. Kwa video ambayo nitakuwekea sasa hivi, mtazamaji wangu, unaweza kufikiria kwamba hii ndege ilikuwa inaenda kutua juu ya nyumba. Nataka nikuwekee video mtazamaji wangu, lakini kwanza ningependa kukuomba uweze kulike video ndiposa iweze kuwafikia Wakenya wengi zaidi ama watu wengi zaidi waweze kujua yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya na ni masaibu magani ambayo yanaendelea kuwakumba mawaziri wa William Samoei Ruto wakati wanaendelea kutumia hizi ndege, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili matukio kama haya yamekuwa yakitendeka. Ndege zinachukua muda mrefu kupaa, ndege zinachukua muda mrefu kutua, na bado wanaendelea kuzitumia hizi ndege. Kabla sija kuwekea video mtazamaji, hebu subscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kushare na kucomment ndiposa ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Hiyo sasa ni raundi ya ngapi? 16. Raundi ya 16, raundi ya 16 sasa.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa siku ya leo kule Igembe, Meru County, ambako hii ndege kwa kweli ilikuwa imewashangaza wananchi ambao walikuwa wamejitokeza kumlaki Waziri Geoffrey Ruku pamoja na wenzake ambao walikuwa wanaendelea na ziara zao za maendeleo kuwafanyia wananchi kazi. Hii ndege ilizunguka zaidi ya mara 16, na ukiangalia yale mandhari ama ile hali ya hewa, kwa kweli unaweza kusema ya kwamba haikuwa nzuri sana. Unaona ni kama kulikuwa na mawingu mawingu, unaona ya kwamba ni kama hali ya anga haikuwa safi kabisa, na pengine ndio manake hii ndege ilichukua muda mrefu ikazunguka zaidi ya mara 16. Hili si tukio la kuchukulia hivi hivi, watazamaji wangu. Mara 16 ndiposa ile ndege ikatafuta ni wapi ambako itakuwa inatua. Ili swala la maofisa wa serikali, watazamaji wangu, kutumia hizi ndege linazidi kuleta maswali mengi kuhusiana na ndege ambazo wanazitumia, kwa sababu ni hizi ndege, watazamaji wangu, ziliweza kusababisha baadhi ya viongozi wakubwa hapa nchini Kenya akiwemo Chief of Defense Forces marehemu Francis Ogolla, tukampoteza mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno pia kupitia kwa hizi ajali za ndege. Na kwa hivyo wakati matukio kama haya ya ndege yanaendelea kushuhudiwa na wananchi wanaendelea kuhofia, wanaendelea kukua na wasiwasi, na viongozi wao wanawaombea wasije wakakumbana na masaibu kama haya. Na saa zingine, mtazamaji wangu, mimi najiuliza bado hao wanasiasa wanaendelea kutumia hizi ndege licha na kuona kwamba saa zingine pengine hali ya anga hairuhusu ama hali ya anga ni mbaya. Lakini mimi kwa maoni yangu naona ya kwamba saa zingine ni barabara mbovu ndio zinawalazimu hawa viongozi wasitumie magari, kwa sababu kama kungekuwa kweli na barabara safi, barabara ambayo iko na usalama wa kutosha, basi ingekuwa ni vyema wazitumie. Lakini unaona maeneo mengine hawawezi kufika bila kutumia anga ama bila kutumia ndege, kwa sababu watachukua masaa marefu endapo wataamua kutumia barabara, kwa sababu baadhi ya barabara zingine huenda sio nzuri kabisa. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo ambapo Waziri Geoffrey Ruku aliweza kukumbana na masaibu. Ile ndege yake ilichukua muda mrefu wakati ilikuwa inatua, lakini hatimaye iliweza kutua, akakutana na wananchi, na ni jambo ambalo watazamaji wangu, wewe mtazamaji wangu, sijui unalichukulia vipi, ukizingatia kwamba hizi ndege za serikali zimekuwa na huu mtindo ambapo ndege unaona zingine zinapaa zinashindwa kupaa juu, inarudi tena, zingine zinapaa alafu zinachukua muda mrefu zinazunguka, ndio zinashika mkondo sasa zinaweza kuondoka. Unaona wewe mtazamaji wangu, hizi ndege, je, serikali inastahili kuzibadilisha ama wanastahili kusubiri mpaka hali ya anga ikuwe mzuri? Kwa sababu huenda ni changamoto za kianga ndio zimekuwa zikisababisha hizi ndege ziweze kuyumba yumba, ziweze kuchukua muda kutua ama zichukue muda kupaa angani. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.